Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mimi Imani Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Hebu na tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema hii ambayo ameifanya. Bwana wetu Yesu, twakushukuru, twakutukuza na kukuhimidi Bwana, maana imeandikwa, sauti ya Bwana huzalisha ayara. Katika jina la Yesu Kristo, sauti yako asubuhi ya leo ikazalishe furaha kwa mtu huyu aliyeamka hana furaha, ikazalishe uzima kwa mtu huyu aliyeamka na ugonjwa. Sauti yako Bwana ikazalishe amani kwa watu hawa wasio na amani, ikazalishe nguvu kwa mtu huyu aliyepungukiwa na nguvu. Katika jina la Yesu ninaagiza ujasiri. Imeandikwa, Mungu kutupa roho ya woga, bali roho ya ujasiri. Natamka ujasiri juu ya mtu huyu kuanzia sasa, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Ndugu yangu mpendwa, niendelea na somo lenye kichwa kinasema maagano ya damu. Tulisema jana jinsi ambavyo Musa alifanya agano na wana wa Israeli katika Kutoka 24 mstari wa 6 hata wa 8, ya kwamba Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuri na nusu ya ile damu akanyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Ilikuwa ni wakati ambao Musa alitaka kufanya agano na watu wa Israeli, akamwaga damu na kuwanyunyizia damu. Ile linaitwa ni agano la damu. Ndugu yangu mpendwa, ninayo habari njema asubuhi ya leo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayeshika maagano, na mtu unaweza ukajikuta umeingia kwenye maagano ya aina mbalimbali. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye agano na Mungu wa mbinguni, au umeingia kwenye agano na mtu, au umeingia kwenye agano na mashetani. Ziko njia mbalimbali ambazo watu wanajikuta wameingia kwenye maagano. Watu wanajikuta wameingia kwenye maagano mbalimbali na mashetani wao bila kujua. Kwa mfano, unaweza kuona mtu amependana na kaka, amependana na kaka, kaka na dada wamependana kimapenzi. Hawa watu wamejikuta kabisa kwa jinsi walivyopendana, wanatamani mapenzi yao yangedumu, lakini wanafahamu muda wote wako watu ambao wanawanyatia. Hivyo wanaamua kupatana, kuchukua kifaa chenye ncha kali na kutoboa miili yao. Damu inatoka ya mvulana na ya msichana, wanachanganya hizi damu na kusemeana maneno ya kwamba wewe na mimi mpaka kifo kitutenganishe. Wakiwa wao wawili wanasemeana maneno ya kwamba hatutakuja kuachana, wakiwa wao wawili. Damu inapotoka, damu ina kawaida ya kurekodi kumbukumbu, damu ina kawaida ya kuongea. Watu hawa wanayafanya wakiwa wawili, lakini hawajui ya kuwa damu inapiga sauti, inatoa sauti, mashetani na mapepo yanasikia. Maana imeandikwa, tendo lolote pasipo imani ni dhambi. Unapofanya maagano wewe na mpenzi wako, munatoboa damu zinatoka, mnachanganya au mnaramba damu zenu, mjue kabisa ya kwamba mahali hapo ipo nguvu ya kishetani inapita kuhakikisha hilo agano la damu linaendelea kukaa katikati yenu.
Na shetani kwa sababu anapenda watu wateseke, anahakikisha anasambaratisha uhusiano wa namna hiyo. Watu hawa wanaachana, na kwa sababu waliingia kwenye agano la damu, wanashindwa kuendelea na maisha mengine. Wanaona hakuna maisha pasipo mahusiano hayo. Kwa nini? Kwa sababu damu iliyotobolewa na kumwagwa na kuchanganywa, mashetani wameshikilia bango na kusema hawa watu lazima waharibikiwe. Ndiyo maana wako watu wanazeeka na hawapati watu wengine wa kuwaoa au kuolewa nao. Ni kwa sababu ukiwafuatilia vizuri, kuna mahali waliingia kwenye maagano ya damu, wakajitoboa miili yao, wakasema ya kwamba mimi bora nife kuliko kukuacha wewe. Ndiposa uhusiano kama huu unapovunjika, watu hawa hujikuta kwenye mateso na kadhia kubwa, hujikuta wakikosa amani na kuona maisha mengine hayaendelei isipokuwa mtu yule waliachana arudi maishani. Lakini kuna nyakati ambazo process in life is not irreversible. Kuna nyakati ambazo maisha hayawezi kujirudia. Maisha yakipita yamepita. Wewe uliyeingia kwenye agano la damu, aidha kwa kuapiana au kwa kufanya namna yoyote, hilo ni agano la damu. Hilo ni agano la damu ambalo linaendelea kukutesa. Wengine mmeingia kwenye ndoa, haufiri chochote kwenye ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu uko na agano linaloendelea kupiga kelele nyuma. Bado una maagano mengine yanayoendelea kusema ya kwamba yule fulani mlikubaliana, mlitoboa damu, mukachanganya, mliingia kwenye maagano ya damu. Unajikuta unateseka, ndoa yako haina amani. Ninayo solusheni siku ya leo, ninayo majibu kwa ajili yako siku ya leo. Uliingia kwenye agano lisilo sahihi, uliingia kwenye agano la damu ambalo linakutesa, ambalo linakupa shida. Iko njia moja tu ya kujiondoa katika agano hilo. Imeandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa 20. Anasema akakitwaa kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Ndugu yangu mpendwa, hayo maagano uliyoingia, maagano ya damu uliyoingia ni maagano ambayo yamekupa mateso. Ndoa yako imekuwa shida, umeshindwa kuingia katika mahusiano mengine, ni kwa sababu uliapa kwa kuingia kwenye maagano ya damu, umefungwa na agano la damu. Lakini usiogope, hilo ni agano lililopita. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema analo agano jipya, agano la damu yake inayomwagika kwa ajili ya ulimwengu wote. Ni agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu. Damu inayomwagika ilimwagika msalabani, ina uwezo wa kufuta maagano yote uliyoingia, endapo utakubali kuamua kuacha dhambi zako, kuamua kuacha matendo yako mabaya, ukaamua kusema Yesu nisamehe, nitakase kwa damu yako. Ukaamua kusema Yesu ninatubu, ninaacha uovu wangu, nioshe. Yeye anasema nayo damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya wengi. Damu hii ikiingia kwenye maisha yako itafuta maagano yote ya kale yaliyopita, maana imeandikwa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ukiamini asubuhi ya leo, damu ya Yesu itanena mema kwa ajili yako, itafuta maagano yote ulioingia nayo, utapata agano jipya la damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni na akubariki. Ikiwa unataka kutubu, unataka kuombewa, uliingia kwenye maagano ya kutoboa damu na kuchanganya damu, na agano hili linakutesa hata leo, bado unaendelea kumuota, bado unaendelea kuota huko na yule mpenzi wako wa zamani ambaye mliachana kitambo, na wengine mpenzi wako alishakufa, bado unaendelea kumuota hata leo kwa sababu ya agano la damu lililoingia. Mwamini Yesu. Yesu atafuta maagano yote ya kale. Ndugu yangu mpendwa, muda usingeniruhusu kuendelea, lakini acha nikuombee katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa ajili ya neno hili ambalo ni uzima. Neno hili likamwinue mpendwa msikilizaji huyu na kumpa hatua nyingine katika maisha yake, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, ikiwa unahitaji kumpokea Yesu, unahitaji kuombewa zaidi kwa habari ya agano la namna hii ambalo uliingia wewe bila kujua, basi usisite kuwasiliana na mimi 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni na akubariki, uenende kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu, maana Mungu wetu ni moto ulao.